They got married. And in town sometimes watu huenda, wanaenda reverse, like yani unaolewa alafu ndio baadaye uende home.
Unaenda kwao later.
So akipangapanga vitu kwenye bedroom ya huyu jamaa, anaona picha imeanguka. Picha ni ya mama yake. So this lady was brought up by a single mother na hakuwa ameona baba yake. So kuona picha, huyo ni mama yake.
Oh.
Na sasa she is married to this guy, wako na mtoto mmoja. So ikawa kwamba this lady amekuwa married to the dad.
Quite a dilemma.
You can imagine. Sasa hiyo ni breakup kitu ya kwanza. She was sending a text here akisema kwamba hata hajui cha kufanya.
That is beyond breakup. That is pain beyond pain. Kwa sababu kuna news zingine zinatupata in life, huh? When you're not prepared, it can actually destroy you forever. Kwa sababu kama unasema ya kwamba ameolewa na babake.
Yes, she just found out that.
Biological father.
Biological father. So alilelewa na single mother, and then when she was in standard 7, the mother died. So akaanza kuishi na grandparents. Yeah, ndo late, and mamake alifariki kama hajamuonesha baba yake, hajamwambia kwamba this is your dad. Yeah.
That tells you the attraction ambayo ilikuja katikati ya wao. It was beyond the normal attraction, it was blood. Hiyo mvutano ni kwa sababu huyu ni baba na mtoto wake. Unaona? Na sasa ndio vizuri watu kujaribu before waoane, kujaribu kujua the roots. Kwa sababu unaweza uende urealize ya kwamba maybe you could have avoided it. Unaona? Hii Nairobi au the world where we are at large. Unaona ya kwamba watu wanakutana hata wakai miezi 6, siku kitambo tulikuwa tunasema at least know each other for 6 months. Unaona in 2 months watu wameanza kuishi pamoja. Na wameanza kuintroduce to each other, wakienda kwa watu, huyu ndiye, this is my wife, is my husband.
Kidogo pregnancy.
Kidogo Of course, most of the times it is the pregnancy that is leading to this action ya kusema wacha tuoane. But this is Africa. And it doesn't matter how much you're becoming sophisticated in the name of knowledge. Ni vizuri watu kwenda kwa their roots. Uende kujua huyu ni nani, baba yake ni nani, ukoo wao ni nani. Kwa sababu unaweza kukuta kama vile hao ni this is a father and a daughter. And this is an incest. Of course. And now understand the biological part of it. Ya kwamba the possibility kupata mtoto ambayo ako na shida because of the genes is very, very high. So yes, this must break, because this is not an issue that we need to discuss. Because a father, if it was an uncle, that's a different story. But a father and a daughter getting married, man, hiyo ni uchungu.
All right.
And of course, ukumbuke, this is not just a love relationship. Wao wawili walikuwa wamependana sana kwa sababu there's bloodlines here. There is a deeper connection that they could not really define. I'm very sure walipokuwa wanachumbiana, walikuwa wanaona ya kwamba wanavutana tu sana. Pengine hata story ya mambo ya umri haikuwa inakuja.
Yeah, it was not an issue.
I'm very sure walikuwa wanajiuliza, this is the love of my life. This is how I feel. I've never felt like this. But little did they know.
Oh.
That one would need a lot of counseling, but definitely that's a relationship that cannot continue. For the sake of many things. Because generally, whether Africa or Western, that's a relationship that cannot happen.
We, sasa tulikuwa hapo.
That life.
Thank you. Kwa hivyo najua kwamba that one umesema kwamba it is not just a breakup but it is even deeper. So coming to now the breakups zile za scenario, the real, the ideal situations, eh? Breakup. I know kwamba it is a very painful thing, and most majority of us, hakuna mtu anasema kwamba hajaipitia breakup. So, and dealing with it ndio mara nyingi sana imetusumbua, and it has affected many of us even in the later relationships.
Very true. You see, The reason as to why nilisema ya kwamba tufanye hii topic ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipiga simu after the show wakiongea mambo ya uchungu wa kuachana, the breakup. And it is good we understand this, that going through a breakup can be as painful as grieving a loved one. Ile uchungu watu husikia ni kama mtu ambaye wa uhusiano wako amekufa, literally dying, eh? And it really devastates people's lives. And there are people, kuna watu ambao after the breakup their lives will never be the same again. Why? Kwa sababu watu wanapochumbiana au watu ambao wameoana, ukumbuke si tu kuishi pamoja au kuonana pamoja. They have invested a lot of emotions. They have poured their heart. They brought the vulnerable self. Wajua, ukiendelea kupenda mtu, unaondoanga mambo ya editing what you're saying. No, you become an open book. Eh? Those things that were so personal and intimate to you, all of a sudden unakuta ukimwambia nilitendwa, nilifanyiwa au nilifanya, nimekuwa nikipitia hivi. So you feel like your whole self is given to this person. Unaona? Then all of a sudden you break up with this person. So you go through waves of emotion. It's ile tunasema roller coaster of emotions. Leo uko na hasira, you are so angry. Another day you are so sad. Unaona ya kwamba hutaki hata kwenda kazi. Unalia tu. Ni kama yani kama vile tu mtu ambaye mpenzi wake amekufa, literally.
Amefariki, yeah.
Another day you are so confused. Unahisi ya kwamba that you are not you. You try, kama ni kazini, tuseme kama wewe au mimi. Maybe you are very good at what you do. But all of a sudden there's confusion. Hata watu ambao wamekukaribia, they can tell what is wrong.
Yeah. There's something. Huyu hayuko sawa huyu.
She seems confused. Ukisema hivi, unasema hii ingine. And then another issue is that you feel so lonely. Kumbuka kwa muda ulikuwa unatembea na mtu. Tuseme hata ni kwa mmeanza kuishi pamoja, hata pengine hata mshaoana. The first face you saw and the last face you saw ni huyo. Alright? Ukiwa unapitia hard things at work, the first person to call was this person. Now, the sad thing about watu wengi, men or women, and I keep on telling people in my practice when I'm preparing people for marriage. Wajua watu wako na tendency wanapochumbiana, marafiki wa the lady, you walked with this girl in your life from childhood. She's been your support system through life. Lakini kwa sababu unachumbiana, unamrusha mbali, unarusha huyo mwingine. So even when you go through breakup, there's nobody to hold you.
Hauna mtu. Ulikata ties na your friends.
Exactly. You destroyed all the bridges. So you are all alone. This other person amekuacha. You are all alone. So you feel so lonely. And extreme desperation comes in. You feel anxiety. Now, of course, wengi ambao watu wakipitia breakup, they feel very guilty. Unaona, kuna kitu nilifanya, kama singesema hivi, kama singetenda hivi, tungekuwa pamoja. You feel una regret. Unaona ya kwamba maybe you've invested, kama ni kuchumbiana, you have been together for 2 years, mlikuwa mnapanga ndoa, then all of a sudden ameondoka, so you regret. Kama ni marriage, it has been there for quite some years, you feel that the other person wasted you, or even better still, unasikia ya kwamba wewe mwenyewe ulijiwaste. Unaona? Na wakati mwingine you feel like you are hopeful, maybe there's so much good that is going to come out of it, but you notice wakati wa kukuwa na hope na joy inakuanga kidogo sana. Breakup makes some people start hitting the bottle, wanaanza kukunywa pombe sana.
Unaona? Au kama ni wasichana na ambao hawakuwa na kunywa pombe sana, unaona ya kwamba all of a sudden she's having a wild kind of a life. She fears nothing. Why? Because ndani yake she is so broken, she is going through grief. Na kwa hivyo watu wanapoachana, and I'm very sure you've evidenced this in people's lives, hata wale ambao pengine wako karibu na wewe, unaona ya kwamba wanakuanga na uchungu. And some, if it's not taken care of very well, they sink into depression, never to rise again.
Yeah, true.
Na inapitia stages.
All right.
Thank you.
Thank you. Kwa hivyo natumai kwamba unafuatilia kabisa, msikilizaji, na popote pale ulipo pia you can send in your question, you can send in your concern. Tunazungumza kuhusu breakup, okay? And Reverend Jane atakuwa pia anatupeleka through the stages, because this is something ambao imempata mtu, imekupata ama maybe itakupata, so it is good to know and understand. Na hata kama ilikupata, maybe there are things that you didn't do right, na kwa hivyo utaweza kuelewa, kujua mambo yako vipi. But kabla ya kuendelea na mazungumzo, Lucky Box ipo rafiki yangu. Unapata hiyo Lucky Box kwa kutuma neno box kwa 24119, okay? Unatuma neno box kwa 24119. Ukishatuma hiyo box utapata pale maelezo, fuata hayo maelezo, alafu basi uko katika nafasi nzuri kabisa ya kuzoa chapaa, kujishindia up to 1 million. Utakuwa unapokea boxes 5, chagua moja, hiyo moja basi ndio pesa ambazo ziko pale ndani utakuwa unajishindia, na unaposhinda unapokea ushindi wako papo hapo, okay? Safi kabisa. Kwa hivyo jipange pale madukani, alafu tukirejea basi tunazidi kuzungumza ndani ya Mchikicho.
Hey, Jatelo, can you take me to MB Club haraka upesi? Game ya Arsenal iko karibu kuanza.
Sawa boss, kalia ni 152.
Omera, I did not ask you for the price, did I?
Pole boss, acha nikupeleke.
Endesha hii kitu bwana. Nataka kuona Man U wakipigwa. Jamaneni, watu wa Chelsea mnateseka na pikipiki mzee. Na nduthi mpya ni as low as 49 shilling pale Maybets.
Hey, 49 bob.
Kabisa. Stand chance ya kudosika na senke mpya kila wiki hii season ya EPL. Round hii tunakusort wase 200 na so 2 daily, wase chwani na 1K weekly. Na ukiwa donga wa EPL tunakupea grand prize ya 1 million Kenya shillings. Simply go to www.maybets.com ama udownload app kutoka Play Store. Select game zako safi za EPL alafu wekelea bet yako ya 49 bob or more. Let's do this, watu wangu. Dosika na EPL. Betting is strictly for 18 years and over. Play responsibly. Terms and conditions apply. BCLB number
132.
Maybet na minia na najishindia pesa, pesa, pesa inavutia, pesa inanukia.
Alright, safi kabisa. Kwa hivyo karibu tena. Kwa hivyo Reverend Jane, umetupeleka vizuri kabisa, you know what a breakup can do, inakuja aje and how yule ambaye amekuwa affected, you know the symptoms that you can check out, unaona kwamba hapa kuna breakup. So ukazungumzia jambo pale kwamba if it is a man unapata kwamba wanaanza kubugia pombe, yani they go into kuanza kunywa pombe kabisa kupita kiasi. Kama ni ladies wanakuwa na ile wild behavior, somebody doesn't care. So kuna watu ambao wakati mwingine ukiona katika mahusiano yao unaona kwamba huyu mtu jinsi anavyoelekeza maisha yake ya mapenzi ama relationship, this person doesn't care, hashtuki. Hata anaweza kosea mtu, amepata another partner, anakosea mtu, na hata hashtuki. And this person doesn't care. She doesn't care about the other person emotions. So does it mean kwamba kuna hatua ambazo hakupitia, na kama zipo ni zipi hizo?
Wajua,
That is after breakup.
Watu wakipitia breakup, wanafaa kupitia a season. Give yourself time. Give yourself space to heal. Kwa sababu nimesema ni kama you are grieving someone who is dead. All right?
Yes.
But there are some Who jump very fast, anakimbia kuingia a different relationship.
Tunasema unaachwa leo, unarudi soko kesho.
Kesho.
Yes.
Na sasa huyo mtu ambaye umeanza relationship with, most of the times you go with vengeance mentality. Kwa kisaikolojia ndani yako you have vengeance. Kwa sababu yule mwingine hakuna kitu ungemfanyia ili asikie uchungu. Huyu ambaye amekuja, the possibility ya yeye kupitia uchungu mwingi kutoka kwako is very high. Because already unakuanga super alert.
Yes.
Nisiachwe. Kwa hivyo it is my God given duty kuachana first.
Yes.
Kwa hivyo nitakutenda, nitaumiza wanaume wengi. Even if it's a man, he will get into another relationship very very fast.
Yes.
Lakini si hisia za mapenzi yako nazo. Ndani yake ni ile uchungu, na nataka kuonyesha ya kwamba I can move very fast. Lakini deep in his psyche, deep in his mind, he will tend to hurt the other person.
Yes. Yeah.
As I've always said in this show, broken people break others. Unaona?
Yes.
Because he's already broken, he will be looking for any sign in the new relationship aifananishe na yule mwingine aliyemwacha, ili isemekane this time round si kuachwa, ni mimi nimeachana. Unaona? Because he's on a vengeance mood or mode.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Lakini kama vile umesema, watu wakiachana, we go through 7 stages, na kwa sababu ya wakati pengine tunaweza tuangalia moja.
Yes.
And the first one, sijui na utasema Kiswahili, kuna Swahili mzuri sana, inakaa msee wa coast. Sisi ni watu ile ya Mama Njeri.
Okay. Yeah.
Ambivalence, eh? Ile ni was breaking up the right thing. So unaanza kujiuliza, you start asking yourself, so you are trying to convince yourself hivi, should I have broken up? Unaona hiyo maswali?
Yes.
You know, could it have worked? Unaona hiyo inaanza kukusumbua. Unaona, ya pili, you start playing out scenarios in your mind, eh? Unashinda, your mind keep on playing out all the different what if. What if singesema hivyo? What if singetenda hivyo? Si tungekuwa pamoja?
Tungekuwa pamoja.
Unaona, kumbuka hii ni the first stage.
Yeah.
Hiyo ingine tunaitanga emotional whiplash.
Yes.
Hapo you are drowning in the sea of nostalgia. Okay? Alright? Hapo ndipo unachukuanga foto zake.
Yeah.
Unaiangalia.
Yes.
Kama ni messages zake, unashinda ukizipitia. You know zile mlikuwa nazo mkiwa na raha, mkiwa na mapenzi.
Yeah. You took photos together.
Exactly, because you are desperately trying to hold on to something that has already gone.
Yeah. So does this apply to kwa ule ambaye amewachwa ama ule ambaye ameacha?
Wajua watu wakiachana.
Okay.
Yes, kunasemekana kuna yule ambaye aliacha mwingine, lakini ukumbuke at the end of the day mumeachana. Kuna mmoja atapretend ya kwamba ni kukuacha alikuacha.
Okay.
Lakini deep in his heart, behind the closed door, anapitia hiyo hiyo.
Bado anapitia hiyo hiyo. Okay.
Lakini to the face of the society, you know, he needs, you know, the ego. If it is a man, he wants to show the people, me, I'm fine.
Yes. Yeah.
Lakini hata wengine hulia. They go through the texts, trying to hold on to a meaning.
Yes.
Maybe if he goes through my texts, he will revive what we had.
Yes.
He will, ataona ya kwamba tulikuwa sawa. And in this stage, ni vizuri kusema ya kwamba acknowledge that these are normal feelings. Be honest with yourself. Unaona?
Sio tu kwamba wewe ni mdhaifu.
Yes.
Not that you're weak.
It's not that you're weak. Hata wale ambao wanaonyeshanga ya kwamba, me, I'm strong. The fact remains, behind the closed door, they are so broken, they are in so much pain. And you need to acknowledge, I am hurting.
Yes.
Unaona? The moments we were together na huyu jamaa haikuwa kidogo. Wajua kuna wengine ambao wanakuanga in a relationship just for 2 months, lakini it sounds like 5 years.
Yeah.
Kwa Kwa sababu all the weekends you were forever together. Any free time in the evening mlikuwa tu pamoja. So time investment, how do we measure your age? We measure your age with time, si ndio?
Impossible, yeah.
No. Miaka ile nimeishi ndio, that is time. So time, investing time in a relationship, it means you have invested your life. Kwa hivyo 2 months mulianza in 3 weeks mulianza kulala pamoja, kuishi pamoja, and then all of a sudden you just can't be together. Acknowledge that what you're feeling is painful. Consider the grief and intentionally in this stage, I would say this, intentionally dispose the physical reminders.
So kama ni picha, choma ama tupa.
Kama ni picha, Choma, tupa. Kama kuna ile nguo pengine
Kashati, your favorite.
It was Valentine, akakununulia kanguo au shati, and unaona ya kwamba kila saa unaichukua, pengine there is something in your house, tuseme we ni a lady, na kuna hii shati yake, pengine it has his scent. Every time when you're hurting and crying, unaichukua, you smell it, you feel like so you need to get rid of these things.
Yeah, unajua unanikumbusha kuna jamaa mmoja aliachana na mtu wake na walikuwa wanatumia perfume same, they were using the same perfume. So akaenda akapata another lady. So but this guy akaendelea kutumia tu bado hiyo hiyo perfume. So you say it has an effect.
Extremely. You try to move on. Wajua, the sad thing of life is this: we always use comparison. Unashinda ukisema ya kwamba if she was here, she would be doing this. In my hour of pain, she would be saying this. She would be here. Her presence would make a meaning. So unaenda tu kwa photo and you see And remember now in this era of technology, you remember we save our photos through
You go through. And internet never forgets.
Now that's the sad part. Unaona? So tukitoka hiyo stage, tunaingia denial.
That is now stage two, right?
Stage two.
Okay.
Denial and shock. Unaona hapa you are not walking in reality. Unaona?
Yes.
You are like, it never happened.
Shikilia tu hapo.
Sawa sawa.
Umesema denial, shikilia pale. Nataka tupate vidokezo tu alafu turejee. Najua kwamba pia uko pale, uko standby. Naona kuna jamaa anauliza hapa swali, anasema kwamba alipata chest pains na zilikuwa hatari. Kwa hivyo we'll come to you. Usiende mbali zaidi, tupate vidokezo alafu kisha tupate kuzungumza na mgeni wetu tu kwa ufupi, maanake time is not on our side.
Vidokezo vya habari za kina.
Safi kabisa. Vidokezo vya habari za kina ni kwamba kesi zinazohusiana na wadhifa wa naibu wa rais zajumuishwa na kuwekwa katika makundi mawili. Kwingineko, Rais Ruto atetea mkataba baina ya Adani na Ketraco akisema ni bora kulinganisha na kuomba mikopo ili kutekeleza miradi. Utendeti wa taarifa hizo na zingine zaidi, ungana naye Beatrice Maganga inapogonga saa 7 kamili.
Vidokezo vya habari za kina. Radio 47 inavuma ndani na nje ya nchi. Tumekubalika hadi kimataifa kwa ushirikiano na Deutsche Welle nchini Ujerumani. Tunakupa matangazo ya aina yake
DW. Habari za Ulimwengu.
Kuanzia habari, makala na matangazo ya soka. Radio 47 na Deutsche Welle, idhaa ya Kiswahili nchini Ujerumani. Hili ni bonge la ushirikiano. Radio 47 tunavuma na bado hapa ndipo.
Alright, safi kabisa, dakika ni chache pale. Kwa hivyo Reverend Jane, ulikuwa unakwenda vizuri kabisa and you had mentioned stage 2 ikiwa ni denial. Yeah.
Hii ni ile stage watu ambao watu wanakataa ku accept the reality ya kwamba tumeachana. So denial acts as a protective mechanism to absorb the pain. Unaona? Badala na ni deal with the emotions that comes with the breakup, I would rather deny that we've actually broken up. Na nakataa ku accept reality. In this stage watu wanaanza kusema, "I can fix this. We can fix this. We need to talk about it. We can always have a second chance in this." Huyo mwingine asha move na hataki kuwa hapa.
Ama unasema kwamba wacha nimpe time.
Hapa hatupatianangi time. In denial you don't give time.
All right.
Because you are afraid ya kwamba nikimpatia time ataenda kabisa. Kwa hivyo I need to run, I need to talk, I need to text, I need to try all means to get this other person back because something tells me I'm in denial. Kwa hivyo najiambia ya kwamba we can solve this. If you are the spiritual kind, we ambao you're not going to, we huendi kwa pombe and the rest, hey, hapo ndipo unakuwa unakuwa too spiritual.
Unafanya Maombi ya kufunga.
Wewe ni kufunga, kwenda kuambia pasta akuombee. Hapo ndipo unaanza
Unakwenda mlimani.
Na kusend text za Bible kuonyesha, you see, you are trying also to use spiritual manipulation on the other person. You try emotional blackmail and spiritual blackmail kwa huyo mwingine ili aone ya kwamba you have changed. Yes.
We. So hiyo ni stage ya denial.
Denial.
Mtu hajakubali kwamba hapa sasa kimeenda, yani kimeniramba.
Kimeumana.
Kimeniramba. Yeah, so kwa hivyo naona kwamba imekwenda vizuri and you've told us kwamba kuna 7 stages. And because of time, inabidi kwamba sasa tuachie pale, maybe we continue another time. Kuna hapa Henry wa Tesoland anasema kwamba mnanigusa sana, mimi nililia kwa sababu huyu naye aliaga na kuniacha, yani huyu aliaga akamwacha na mtoto, katoto kadogo. Sasa ati akimwona anafanana naye kabisa. Sasa akimwona anashangaa itakuwaje. And then kuna huyu anasema kwamba ni vipi, can you really avoid breakup? Kuna mmoja hapa ameuliza swali. This I think you can handle next time. Na jumbe ni nyingi hapa. Okay. Swafi, kwa hivyo thank you so much, Reverend Jane, for your time. Thank you for coming.
Thank you too for having you.
Yeah. Thank you. Safi kabisa. Kwa hivyo next Thursday, Reverend Jane atakuwa hapa pia tuzidi kuzungumzia hili topic, dealing with breakup, manake ni kitu ambacho watu wengi, karibu kila mtu anapitia, na you are the way you are kwa sababu labda ile breakup labda ilikuwa nzuri, kuna vile ilienda vibaya and it made you who you are right now. Utakuja kujua, tutaweza kujifunza mingi. Hata mimi hapa ka breakup kashai ni chapa. Hiyo next Thursday kupata time yangu ilikuwa moto. Yangu ilikuwa moto.
Tutaongea, ni vizuri tuongee next Thursday. Watu ambao wanaweza ni ambao pengine they want to reach out for help. Napatikana pale Roslyn Riviera Mall, second floor, at Iremia Psychotherapy Wellness Center. My number is 0724 583 804.
All right.
Asante.
Thank you, thank you, Reverend Sophie. Haya, kwa hivyo kabla ya kuondoka, nataka tumalizane na hii lucky box, nipeane pesa hapa. Chapa zipo hapa. Nipeane, kuna hapa ambaye ametuma neno box, amekuwa lucky today. Nimpe pesa zake, hela zake kabla sijaondoka studioni. Inakuwa ni very very important. Yeah, vipi Sylvia?
Niko salama.
Ehe, Sylvia Akinyi. Mimi naitwa Kate Kulo na kupigia simu toka Radio 47.
Oh yeah.
Ehe, umeshiriki lucky box?
Yeah.
Ehe, uliwekeza pale pesa ngapi?
Niliwekelea 45 bob.
Ehe, pesa pale kwenye Mpesa nimekutumia ngapi wazona pale?
Nimepata 65,400.
Aha, congratulations Sylvia. Congratulations.
Asante.
Alright, safi kabisa. Kwa hivyo ulifanyaje? Ulishiriki vipi Lucky Box?
Niliweka code hiyo 24119. Nika choose box number 4.
Okay.
Nikaekelea 45 bob yangu.
Aha, congratulations Sylvia. Wewe zidi kucheza manake haina limit.
Haina limit, najua nitacheza kabisa hadi nipate hiyo 300.
Kabisa, congratulations Sylvia, amejishindia 65,400. Okay, hapo ni sawa kabisa. Tena kuna mshindi, washindi ni wengi, lakini nachukua tu wale ambao kwa haraka tu because of time, ili kuweza kuhakikisha kwamba pesa zimeingia pale because it is real and it's not a joke. Hii si yani mzaha. Hiyo lucky box unaipata, unacheza nayo, unatuma box kwa 24119, unapata, inakuwa freshi. Benja, vipi?
Yes. Niko poa.
Naitwa Kate Kulo tokea Radio 47. Umeshiriki Lucky Box?
Nimeshiriki.
Ulifanya vipi rafiki yangu?
Nimecheza na hiyo uliniletea ukasema nitume neno box kwa 24 119.
Oho, kabisa. Umepata pesa ngapi pale kwenye simu yako?
Kanipatia 54,000.
Ulicheza na pesa ngapi?
Nimecheza tu na shilingi 30.
Ai, 30 bob. Congratulations Benja.
Asante.
Haya, zidi kucheza na kutakia kila laheri, eh?
Haya, poa.
Alright, thank you. Kwa hivyo lucky box hivyo rahisi, unatuma tu box kwa 24119, alafu unapafuata maagizo, utapokea pale vijisanduku tano, chagua moja na kuambia uko na nafasi kubwa kabisa kujishindia up to 1 million Kenya shillings. Kwa hivyo nyote na washindi wote ndani ya Mchikicho tunasema congratulations. Kwa hivyo kufikia pale mimi sina la ziada, inabidi kwamba niachie pale saa 7 Beatrice Maganga, kisha Base 47 itakuwa inashika usukani. Naitwa Kate Kulo Mwasi Waingo, hadi kesho majaliwa. Good afternoon.